Leo mheshimiwa, baada ya hii kesi huko Ulaya, EU Parliament will be sitting to debate, to decide, to deliberate on this case leo jioni. Because the world is watching. The United Nations Office of the High Commissioner for Human Rights is seized of this matter. Hiyo ofisi ya kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa. The United Nations Human Rights Council is seized of this matter. Na mheshimiwa, pamoja na kwamba niko gerezani, I know wawakilishi wa jumuiya ya kimataifa wamesema, wameandika hadharani na wameandika kwa serikali na kwa mawakili hawa, kwa mabosi wao kwamba this case should stop. So it is not just me who is on the dock. Your court is on the dock, the judiciary is on the dock, this whole government is on the dock. Kwa sababu ya hii danadana, ahirisha, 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 ahirisha. Sasa mheshimiwa, our international diplomacy is completely in disrepute. Nchi yetu chafuka kabisa mbele ya dunia kwa sababu ya kesi hii ambayo wanasema waahirishe tena ili tuendelee kuchafuka. Hii kesi inatuchafua tu, inaichafua nchi, inaichafua mahakama, inaichafua serikali, inachafua kila mtu anayehusika na hii, isipokuwa huyu ambaye analazimishwa kukaa gerezani kwa sababu ya kesi ya namna hii.